Na ili uwe wa kwanza kufuatilia vipindi vyetu na uendelee kupata ladha ya vipindi vyetu, usisahau kuweka like, comment na subscribe. Fikisha chochote katika comment ambacho unacho, fikisha chochote, kama ni swali, kama ni lolote ambalo umejaliwa na Allah, fikisha ili uweze kupata vipindi vyetu pendwa ndani ya TV yetu pendwa Rais TV. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye Allah subhanahu wa ta'ala karudi kunikutanisha mimi na wewe pia mpenzi wetu mtazamaji wa kipindi chetu pendwa wa TV yetu pendwa ya Rais TV, na mwa kile kile kipindi chetu cha kutembelea madrasa tofauti katika ule muungano wa madrasa tofauti. Na leo ndio msafara wetu wa kwanza kutembelea katika madrasa ya wamama, kwa sababu miongoni mwa muungano wa zile madrasa, sawa na zile madrasa za watoto, kuna ingine fikra ya madrasa za wamama. Maana yake kila madrasa ambapo tulitembelea pimeunda madrasa ya wamama. Na leo tuko hapa Buyenzi, barabara ya 17 namba 21. Tumekuja kutembelea katika Madrasatul Da'watul Islamia au kwa jina maarufu wanaita Kadiria, ambayo iko hapa. Ni madrasa ambayo asubuhi pinasoma watoto, saa 8 pinasoma wamama. Na leo tumekuja kufanya ziara yao ya kwanza kwa wazazi ambao wanasoma Qur'ani, sawa na uzee wao, sawa na umama wao, wanakaa chini pia wanafundishwa Qur'an. Na tumekuja kuwatembelea katika hii madrasa. Ni yapi mimi na wewe tunachojiuliza, ni yapi atakayojiri? Na imani ndivyo unavyojiuliza, na wewe pia mtazamaji ndivyo unavyojiuliza, ni kitu gani kitajiri? Endelea kutufuatilia uweze kupata vitu vyetu, endelea kutufuatilia uweze kuona mambo yetu. Na ili uendelee kupata mambo kama haya, utafanya nini? Usisahau kuweka subscribe, comment na like. Comment, shauri chochote, sema chochote ambacho unachopenda, andika kwenye comment. Kama una ushauri andika kwenye comment, kama una nini andika kwenye comment. Endelea kufuatilia, karibu ngana nasi ili tuweze kutizama ni yapi yatakayojiri. Karibu insha Allah. Insha Allah tunaendelea. Ningependa kumkaribisha ambaye ndiye mwenyeji wa hapa, ndiye mwalimu wa hapa, naye si mwingine ni shekhe wetu Habbat Sauda Abubakar. Karibu insha Allah.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi alladhi allama al-insana ma lam ya'lam. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wasallam baada. Alhamdulillah, kwa sababu ya muda umerepa sana. Allah tunamwomba tujalie sote neema inshallah na tujalie mwisho mwema. Allahumma amin. Bila shaka wageni karibuni, kwa sababu huu ni umoja wa madrasa ambazo mashallah umekaa chini baada ya kuona kuna umuhimu wa kuwa na umoja. Allah kasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, innamal mu'minuna ikhwa. Allah katubia siri ya kwamba sote ni wanandugu. Na alhamdulillah, kwa sababu kuna naibu wangu ambaye ni Abdusalam, labda ndio atapewa nafasi ya kuja kukaribisha wageni inshallah. Naam, karibu shekhe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutaka rehma na amani zimwendee kiongozi wetu, kipenzi chetu, mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na masahabaze na Waislamu wote waliofuata mwenendo mwema hadi siku ya Kiyama. Tunamwomba Mwenyezi Mungu na sisi tuwe miongoni kwao, Allahumma amin. Sala na salamu nataka zimwendee alipolazwa mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Ningetoa pongezi kwa wageni wetu Kuja katika madrasa yetu Ad-Da'wati al-Islamiyya Qadiria, tumejiunga katika zoezi la kuandaa msabaka baina ya wakina mama na masomo tofauti tofauti katika mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhani. Na vile vile mimi ni miongoni katika walimu hapa katika shule ya Madrasatu Da'watul Islamia katika wanafunzi wa chekechea, na shekhe wetu Abubakar ni miongoni mwa wa mwalimu wa wakina mama katika haya masomo yetu ya Madrasati Da'watul Islamia. Tumeandaa msabaka wa madrasa tofauti, zikiwemo madrasa tofauti ambazo tumeziandaa wakiwemo wakina mama tofauti wa sehemu tofauti. Tukapendelea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tuwape moyo wakina mama na vile vile tuwapatie motivation ili iwe sababu ya wengine kuyaona maneno ya Mwenyezi Mungu yakisomwa na mama zetu. Sina mengi ya kuzungumza, bali nitatoa shukurani kwa wale ambao walioandaa huyu msabaka, na namwomba Mwenyezi Mungu hatulipe kheri sote tuliokuja hapa, na atufungulie milango ya riziki halali na hatuzidishie elimu yenye manufaa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na ili uwe wa kwanza kufuatilia vipindi vyetu na uendelee kupata ladha ya vipindi vyetu, usisahau kuweka like, comment na subscribe. Fikisha chochote katika comment ambacho unacho, fikisha chochote, kama ni swali, kama ni lolote ambalo umejaliwa na Allah, fikisha ili uweze kupata vipindi vyetu pendwa ndani ya TV yetu pendwa, Rais TV Nuru.